Hapo jana katika makala yetu maalum tuliangazia chimbuko la vita na misururu ya mauaji yaliyotekelezwa katika maeneo ya magharibi mwa Kenya.
Na katika sehemu yetu ya pili ya msururu wa Radidi ya Mauaji, Robert Wanyonyi alifika hadi katika kitovu cha himaya ya magenge hayo haramu na anasimulia kiini na ilikuwaje genge hilo lililosababisha umwagikaji wa damu huko Bungoma na Busia kupewa jina la KDF.
Alikuwa amejitoa kutoa shilingi 100,000 kwa ajili ya kuja tu kuwataka watu.
Tulikuwa kikundi cha watu kama 60 hivi.
Ilikuwa ni kutokana na ufichuzi huu ndiposa KTN ilipofunga safari kuelekea mji wa Port Victoria kwa minajili ya kuingia katika ziwa Victoria ili kujionea shughuli zinazoendelezwa katika visiwa viwili, kimoja kinachojulikana kama Hanete na kingine kinachoitwa Nabaduma, na ambavyo vilitajwa katika mazungumzo yetu ya siri na watatu hao. Baada ya safari iliyotuchukua takribani masaa 4 kutoka mji wa Kakamega, tuliwasili katika mji wa Port Victoria. Huu ni mji wenye shughuli nyingi, huku wakazi wakiendelea na shughuli zao za uvuvi na vilevile wanajivunia kuwepo kwa kiwanda cha kipekee cha kutengeneza barafu kwa kuwahifadhi samaki wanaovuliwa kutoka ziwa Victoria. Hata kabla ya kuabiri mtumbwi tuliokodisha kwa minajili ya safari yetu, tulipata undani tu kidogo wa yale tuliyokuwa tunatarajia.
Na askari wa marini mbona hawatembei baharini? Uganda askari wanalala kwa bahari. Askari wa Uganda wanalala kwa bahari na wavuvi. Na hapa.
Muda si muda, safari yetu ya ziwa Victoria iling'oa nanga. Na licha ya wasiwasi tuliokuwa nao kwa vile baadhi wetu tulikuwa wageni kwa safari ya aina hii, tulikuwa na matumaini makuu kutokana na yale tuliyokuwa tunatafuta. Kutafuta kitovu cha genge la majambazi ambalo lilitajwa kufanyia mazoezi yake katika visiwa vya Hanete na Nabaduma kabla ya kuingia kwa weledi mkubwa katika kaunti za Busia na Bungoma kuwahangaisha wakaaji. Kwa umbali ni kisiwa kinachojulikana kwa majina Hanete kilichoko katika upande wa mpaka wa Kenya katika ziwa hili la Victoria. Na licha wakazi wa sehemu hiyo kusema kwamba hakuna hali ya maisha ambayo inaendelea katika sehemu hiyo, KTN imepata kwamba kuna mambo mengine ambayo yanatekelezwa pale.
Wakati ya mchana tulikuwa tumeagizwa kuwa tuwe kama watu ambao tu wavuvi.
Mchana tulikuwa tuko shughuli pamoja na wakaaji wa huko. Usiku ndio tunarudi kwa hiyo island, kwa hiyo msitu. Labda maafisa wa polisi kweli hawangeamini kuna watu wanaweza ingia huko, lakini lengo la huyu mwanasiasa ilibidi kikundi chetu tuingie hapo ndio tukamilishe mipango ambayo yeye alikuwa anakusudia.
Walituambia tu nataka muende mfanye kazi ambayo mtaambiwa. Nilipofika huko nikaambiwa kuenda kuua na lazima tukule kiapo.
Baada ya kukabiliana na changamoto iliyohusisha vijana hao wanaojidai kuwa wavuvi kujaribu kushambulia mtumbwi wetu, mitambo ilirekebishwa na tukaendelea na safari yetu, huku tukilenga kisiwa kilichoko mbali kiasi cha Sumba, pahali tulipotua mwendo wa saa 6 za mchana. Ilibainika bayana kuwa hujuma za genge hilo la majambazi sio tu katika kaunti za Busia na Bungoma pekee, bali limeendeleza mashambulizi yake hadi katika kisiwa hiki cha Sumba.
Mara nyingi tumekuwa tukifahamiwa hapa na watu kutoka nchi jirani ambao ni Waganda, na mara nyingi huwa wanatuvamia hapa. Hapo nyuma kulikuwa na watu kama wakora ambao walikuwa wakija usiku kuvamia maduka.
Wanaingia mpaka Kenya, wanatembea ndani hivi. Sasa ni kitu wamejua hapa hakuna security.
Tuliondoka katika kisiwa cha Sumba huku tukiwa tumekamilisha zaidi ya masaa 10 tangu tuingie katika ziwa Victoria. Lakini ufichuzi zaidi juu ya shughuli zinazoendelezwa katika visiwa hivyo viwili vya Hanete na Nabaduma ulitungoja katika mji wa Port Victoria.
Wanajificha kama wavuvi. Ndio nimesema Sasa ili kuwatambua zaidi, inabidi tufanye patrol za pamoja, fisheries na marine police na BMU.
Ufichuzi huu ulitufanya kuendeleza safari yetu hadi katika kituo cha polisi cha Port Victoria ili kupata mtazamo wa maafisa wa usalama juu ya swala hili, lakini huenda ziara yetu hapa haikutakikana.
There's nothing you will get from me whatsoever the case. I might be knowing a lot, but I cannot divulge that information to you. It will come from these people. Iko Marine Detachment hapa with a chief inspector and an inspector and the corporals and the askaris. They're the ones who are supposed to go on patrols in the lake. See, me, I'm not a trained coxswain, I'm not a trained whatever. Mimi maji hata nataka ya karaya tu.
Afisa huyo alituelekeza kumuona mkubwa wake, mkuu wa polisi katika eneo la Busia, ambaye labda baada ya kupata habari ya mapema juu ya uwepo wetu alituhepa kwa muda wa siku 2 mfululizo. Katika msukumo wa kutaka kujua kuundwa jina au kiini haswa cha genge hilo, tulirejelea waathiriwa wa mashambulizi hayo.
Kikundi yao walikuwa nasema ni muungano ya kotu mahakama. Ya alisema hao kazi yao ni kuua tu bila hata kujali, pengine kama uko na pesa uachwe, kama utakuwa na pesa utatoa tu kwa ajili ya uchungu zako. Pia alitueleza kule Malaba kuna mahali wameweka hizo vifaa hasa kabisa kama ni panga, alafu na mapikipiki yale wanatumia usiku.
Wakati genge hilo lilipovamia kijiji cha Kikwechi katika kaunti ya Bungoma, mwathiriwa mmoja alipata mtazamo mwingine juu ya shughuli zake.
Hawakuwa wakitembea nje ama wanaonekana nje, walikuwa tu wakikaa kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni, hawakuwa wakitembea. Hiyo siku vile ilifika yenye walikatakata watu, wakachinja kuku, wakapasua kuku, alafu wakashona tena na nyuzi, wakaiwacha ikatembea tu, ikaamka ikaenda ikapotea. Alafu wakafuata tena wakachinja kondoo, wakakula hiyo kondoo. Vile walimaliza kondoo, ndio wakaanza tena kukatakata watu usiku.
Ni matamshi ambayo ukiyalinganisha na haya yanatoa mtazamo mpya kwa ujangili huu.
Walichinja kondoo na tukasema watu wakule manyama iko na madawa ya kienyeji, na alafu kulikuwa na kuku. Hiyo kuku walipasua wakaweka madawa, alafu wakaitupa kwa maji, ikisemekana ya kwamba hata tukifanya watu wakifanya hiyo maneno hakuna mwenye atajulikana.
Katika eneo la Bungoma kulichipuka jina la Kabuchai Defense Force, KDF, lakini tulipotafuta maoni ya wanasiasa juu ya kundi hili,
Na wale ambao wanasema kuna Kabuchai Defense Force, wache washike wale members wa hiyo force na commanders.
Any information must be followed. I think it should not be dismissed on a platform. It should be followed. And that's why I will ask still that the security forces follow the Kabuchai thing.
na yule mwanasiasa aliyetajwa kuogopewa sana na gazeti letu la Standard aliamua kujitokeza kujitetea.
Kwa majina naitwa Rashid Mohamed na mimi ni mfanyabiashara hapa Mumias. Kwa kusema kweli, mauaji ambayo yako Bungoma, hakuna jambo ambalo naweza zungumzia kwa sababu tuko na afisa wa polisi ambao wanashughulikia mambo hayo, na imani mwisho tutakuja jua ni nani ambaye anahusika na hayo mauaji. Na nilipoona gazeti nilikuwa Nairobi, watu wakanipigia simu, kuna mambo ambayo yameandikwa katika gazeti. Lakini jambo mimi naweza sema kuhusiana na hayo maandiko, hizi ni vita ambazo napigwa kisiasa. Hawa vijana ambao wanajaribu kusema mimi nilirecruit vijana 2600, nafikiri hao vijana ni baadhi ya wale watu waliopigia kura. Kwa hivyo wawache kuharibu majina za watu na kusema kuwa wao ndio wanajua mambo ambayo yanafanyika.
Lakini licha ya hayo yote, mtazamo wa serikali juu ya suala hili la kuzorota kwa usalama katika eneo la magharibi ya Kenya ni upi?
Kile tumechukulia ni kwamba hii ndio ilikuwa ni uhalifu wa kawaida.
Na kuhusu kuachiliwa kwa njia isiyoeleweka kwa washukiwa wane wa genge hilo kutoka nchi ya Uganda.
The foreigners who were arrested were Ugandans. They were charged for being illegally in the country, and the court ordered for their repatriation.
Licha ya ahadi ya serikali kuimarisha usalama katika maeneo haya, mashambulizi yameendelea na hata kuenea katika maeneo jirani ya Kitale na Trans Nzoia na vilevile katika maeneo ya Lugari. Katika sehemu ya tatu ya makala haya tutaangazia jinsi ambavyo mashambulizi haya yameathiri pakubwa hali ya maisha na biashara katika eneo hili. Robert Wanyonyi, KTN Leo.